We vipi, mbona sikuelewi?
Lazima tuishi vizuri bwana, au sio? Eh.
Huyu Mudi sio mtu mzuri.
Na hizo pesa hizo zilinuiwa kilingeni. Sasa nendeni mkazitafute hizo pesa, muzirudishe kwa aliyewakopesha hizo pesa.
Akili za usiku, akili za usiku, akili za usiku, akili za usiku.
Niko na swali kidogo hapo.
Naam, niulize.
Bado najiuliza tutapitisha vipi hili gurudumu, ndugu yangu?
Sasa kaka, kwani huniamini? Kumbuki kwamba mimi sio mgeni kwenye hizi shughuli.
Hilo naelewa, lakini tutaanzia wapi kwa mfano? Maana sielewi.
Usijali, tambiko zote tutazifanya wenyewe, maana tusipofanya hivi basi hizo kafara zote huenda zikarudi uraiani na huenda tukaumbuka sisi.
Ah, ni kweli. Sasa tutaifanya lini shughuli hii?
Usijali, kuna vitu navitafuta na punde tu nikivipata tutaanza mikakati kabambe kwenye hili swala. Sawa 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 sawa.
Akili za usiku, akili za usiku, akili za usiku.
Naam, karibuni.
Asante sana.
Aha.
Unajua tulikuwa tunakufikiria sana baba.
Kuweni huru.
Sisi tumekuja tuko na shida kidogo, tulikuwa tunaomba msaada kama itawezekana, basi tusaidie.
Kama itakuwa chini ya uwezo wangu, kwa nini siwasaidie? Ninyi ni ndugu zangu bwana.
Basi sawa. Sasa Mr. Bill, sisi tumekuja tunatafuta kazi, kazi yoyote ile, ili mradi ni kazi ambayo itakuwa inaleta pesa. Sisi tuko tayari kuchapa kazi, tutahakikisha tunatumia bidii zetu zote.
Basi mimi nilikuwa nafikiria pengine labda ni ishu kubwa, pengine ni ishu ambayo yani kubwa, kumbe ni kazi tu. Kama ni kazi ushapata. Ndio ni shaka.
Tutafurahi sana tukipata hiyo kazi baba, kwa sababu kweli tukuamua mahali.
Sawa, mimi nilikuwa niko na jengo hapa. Si unaona hili jengo nimetengeneza hapa, kwa sijafanya finishing vizuri, lakini hili liko imara kabisa. Lakini kuna pale mahali unaona pale, kwa nataka kujenga nyumba nyingine, lakini nitatumia mikoko. Sijui kama inaweza ikapatikana.
Mikoko? Kwani haujasikia tangazo? Kutokana na uharibifu wa msitu, hii serikali yetu imetoa onyo kali sana. Yaani sasa hivi ukipatikana umekata mkoko ama umeharibu miti yoyote ya msituni, serikali inakuchukulia hatua kali ya kisheria. Na kwanza serikali yetu imehimiza watu wapande miti kwa wingi.
Sasa napata picha. Unaona mimi sijakuwa hapa na kama mwaka mmoja uka hapa, sijaonekana hii area. Lakini juzi nilipokuwa nimetoka nje kupanda gari kutoka Nairobi pale kufika huku, niliona misitu imezungushwa singenge. Sijui kama hilo mnaliona pia.
Ndio sababu ni hiyo.
Lakini nilikuwa naona kama ni ndovu, sikuwa nadhania kama inaweza kuwa ni vitu kama hizo. Sasa tunafanyaje?
Mimi sijui kama tutafanyaje bosi, lakini niko na wazo. Kuna mahali niliona ni nje, na tukupeleka hapo utapata msaada, though itakugharimu kidogo.
No, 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 no. Gharama si shida, maana afadhali tufuate ile njia sahihi, maana pesa si shida. Maanake ukisumbuana na serikali unaweza ingizwa ndani, ama pia unaweza anza kusumbuana na serikali, na hapo najua kila mmoja ana majukumu yake. Kwa hivyo tufuate ile njia ya karibu, Kwa hivyo kama ni vitu kama hizo, haina shida, pesa nitalipa mimi.
Basi sawa, sisi tutahakikisha kwamba tumekubebea mivinje yako salama, na kwanza tutakutolea magamba na pia tutakupigia rangi hiyo mivinje, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa kabisa, ndio maana nimesema hivi kuona kwamba hii mmekomaa kabisa. Maanake nilikuwa nafikiria mimi kama mimi pengine ingenishinda, lakini kumbe jogo la shamba haliki mjini. Maana sikuwa nadhani kwamba unaweza fikiria vitu kama hivi, lakini kumbe mnaweza kufanya vitu kama hivi. So kama ni hivyo basi tunaweza tukaanza kazi, niwapatie nusu, mkimaliza kazi mpatie ile nyingine.
Mzee Bili bwana, hata usingefanya hivyo. Mimi nafikiri kwa sasa tungechapa kazi, tuchape kazi vizuri, tukimaliza hicho kiwango tukipate kwa pamoja, kitatusaidia sana
kabisa. Hapo sasa napata picha kwamba ninyi ni watu ambao ni waaminifu. Maana ingekuwa ni vijana wengine hao ambao nawajua hawa maoza ambao wametapakaa, angesema anatafuta kidogo, ama kama ni watatu, pengine mwingine anaenda anakimbia, mmoja afanya peke yake, mwingine amekimbia ameenda kula kizembe zembe hivi. Lakini hapo na mimi nimepata wafanya kazi. Tuanzeni kazi basi.
Sawa sawa, sisi tutafanya kazi kabisa.
Hmm?
Sisi tuko sawa. Sawa sawa.
Sawa.
Wewe
Naam kaka, habari yako?
mbona unapita bila kusalimia hivi? Unajikuta nani sana wewe?
Samahani kaka, ni msongo wa mawazo ndio maana nimepitiwa kidogo. Samahani, naomba unisamehe.
Nyinyi watu nikiwanyamazia mtanikalia sana. Ama unataka nikuonyeshe upande wangu wa pili?
Mungu wangu, Mungu wangu, kumbe ni wewe. Hauna mamlaka juu ya mpako mafuta wa Mungu. Umeshindwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Umeshindwa katika jina la Yesu. Ushindwe kwa jina la Yesu. Ushindwe kwa jina la Yesu. Ushindwe kwa jina la Yesu.
Akili za usiku, akili za usiku, akili za usiku, akili za usiku. Kila mtu hupenda kuishi vizuri, penye shida usijali, waza mazuri. Shida za dunia ndio husababisha yote haya. Pale unapojaribu kupanda, kumbuka siku haziwezi kuganda, hata kama changamoto ndo balaa. Jipe moyo, hizi ni akili za usiku, mawazo ya giza inavyokuishia siku, usije ukapitiliza, na kama umefika mwisho, Mungu hashindwi. Na kama kuna changamoto, Mungu yupo. Akili za usiku, akili za usiku, akili za usiku, akili za usiku.
Kila mtu hupenda kuishi vizuri, penye shida usijali, waza mazuri. Shida za dunia ndio husababisha yote haya. Pale unapojaribu kupanda, kumbuka siku haziwezi kuganda, hata kama changamoto ndo balaa. Jipe moyo.
Rafiki yangu, kuna swala limejitokeza, ndio maana nimekuita ghafla.
Nimeshtuka, maana si kawaida kuniita baada tu ya ibada.
Iko hivi, nimekutana na msichana njiani mwenye uwezo na nguvu za ajabu. Amenishangaza sana.
Du, ikawaje?
Hauna mamlaka juu ya mpakwa mafuta wa Mungu. Umeshindwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Umeshindwa katika jina la Yesu. Ushindwe kwa jina la Yesu. Ushindwe kwa jina la Yesu. Ushindwe kwa jina la Yesu.
Wow! Huyu itabidi tumshughulikie kabla hajatuharibia.
Wewe umewaza kama mimi. Kabla ya tambiko kuu, itabidi tuanze kumsambaratisha huyu mwanaharamu.
Sawa sawa.
Na kinyangarika yoyote atakayepita mbele yetu, huyo atakuwa katika hatari ya kifo.
Vile inafaa kabisa.
Si huyu msichana ametaka vita, si ndio? Wacha tumuoneshe vita alivyovitaka.
Akili za usiku, akili za usiku, akili za usiku, akili za usiku.